Kwa sisi wanaume bwana, wazazi wetu mara nyingi wanapotushauri kutafuta rafiki ama hata mwenza, sometimes most of the time wanakwambia jitahidi sana kuangalia mtu ambaye ni mcha Mungu. Hilo ni jambo la kwanza kabisa na la msingi, mwenye hofu ya Mungu ndani yake, lakini pia mwenye uwezo wa kuitafuta fedha na kuheshimu fedha. Haya ni mambo ya msingi zaidi, atakayekupenda na stuff kama hizo. Japo wengine wanasema upendo mtu unamfundisha kulingana na namna ambavyo mtaishi. Sasa kwenye mcha Mungu pamekuwa na pointi nyingi zaidi, na imekuwa ni pointi moja ya msingi sana kuzingatia kwa mume ama mke kabla hujaoa. Kwa nini? Kwa sababu kama atakuwa ni mcha Mungu huyu mwanamke, basi atafunza mpaka wanao kuwa na hofu ya Mungu ndani yake, lakini pia atafunza wanao kumuogopa na kumheshimu Mungu wakati wowote. Moja kati ya vitu vikubwa zaidi na vya kipekee ambavyo kwa namna moja ama nyingine wengi huwa tunavifanya pindi tunapoona mambo yetu hayaendi, au hata kama yanaenda si vile ambavyo huenda tuliyatarajia angekuwa, basi tunamshtakia Mungu tu. Moja kati ya vitu ambavyo amevifanya bidada Zuchu, mwanadada Zuhura ambaye tunafahamu kabisa ni msanii wa WCB, malkia hai kabisa wa kundi la WCB, yani Wasafi Classic Baby. Ni moja kati ya record label kubwa inayofahamika Afrika, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Zuchu yeye ndiye malkia active aliyoko pale akifanya vizuri kabisa, na hivi karibuni umeachiwa video ya nyimbo ambayo alishirikiana na bosi wake inaitwa Mtasubiri Sana. Sasa baada ya drama nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, yeye alichoamua ni kumrudia Mungu. Hii ndipo alipokuja kupata pongeza watu wengi sana. Na kwa nini nilianza na ule usemi wa kwamba mara nyingi mcha Mungu anaweza kawa na credit kubwa sana kuliko mwanamke awaye yeyote. Sasa hapa ndipo ambapo utakapokuja kunielewa zaidi. Zuchu kaamua kumrejea Mungu na comments zimekuwa ni nyingi sana, watu wakimtakia kheri na kumpongeza sana juu ya kile ambacho ameamua kukifanya. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram jana alishare picha 7 ambazo zinamuonyesha akiwa katika muonekano tofauti tofauti, lakini akiwa ndani ya vazi la heshima kabisa ambao amejitanda vizuri kama vile mtoto wa Kiislamu anavyotakiwa kukaa ndani ya baibui. Zuchu Zuhura, mtoto wa Mwanami Pasho wa muda mrefu sana, mkongwe katika taarab, ukizungumzia old taarab mpaka modern taarab, bado utakutana na jina Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho. Alijisemea mwenyewe duniani kote hakuna mwingine zaidi yake. So hii ni moja kati ya heshima ambayo alishapewa mama yake, na sasa anakuja kupewa heshima mtoto. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wamempongeza Khadija Kopa ni kumlea Zuchu katika mazingira hayo ya imani ya kumwogopa Mungu. Katika hizo picha 7 aliambatanisha na ujumbe mzito kabisa ambao aliandika hivi kama ufuatavyo. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali, stories za mastaa wako wote ambao unafahamu nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania zinakujia hapa hapa Hatua TV. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Sasa Zuchu baada ya posti ya picha hizo 7 aliambatanisha na caption inayosomeka hivi: May Allah accept our fast in this beautiful Ramadan. Ramadan Mubarak to all my fellow Muslims. Akimaanisha kwamba Mungu uzipokee, upokee funga yetu ama upokee funga zetu katika mwezi huu mtukufu na mzuri kabisa wa Ramadhan, na Ramadhan Mubarak kwa Waislamu wenzangu wote. Ujumbe huu umewagusa watu wengi sana, umekuwa na comment zaidi ya 2300 na kitu huko, huku wengi wakimpongeza kwa namna alivyovaa, akiwemo Mina Ali akaweka alama za upendo love, Gigi Mani akasema we bibi we, tuolewe tukafue majinsi sie. Akacheka vibaya mno Zuchu, akimaanisha kwamba tuolewe tukafue majinsi mia, akimaanisha kabisa kwamba huyu ndiye anaweza akawa mke wa Nasib Abdullah. So akaweka kautani kidogo hapo, na kumekuwa na issue nyingi sana. Imekuwa na issue nyingi sana. Of course watu wengi wame comment, mwingine akasema wanampongeza, wakati mwingine akisema mnaficha maovu yenu na Diamond kwenye mwezi huu tu. Wengine akasema Mmekuwa wavu muda mrefu, naona Ramadhani imewarudisha. Na akasema mwingine anasema Ramadhani ikiisha mtandio tunaurudisha dukani. Aise, mwingine anasema umependeza sana ndani ya mavazi. Mwingine anasema unamkebehi Mungu kwa mavazi, kesho kutwa na kaa uchi katika video zako. Mwingine anasema maskini Zuchu. Mwingine anasema Bint Othman. Mwingine anasema amin amin, nawe pia umependeza sana wifi wa taifa, mashallah. Wengine wanasema hongera kwa kuwa unamheshimu Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Sasa Zuhura bwana Zuchu yeye si posti hiyo tu ambayo ameiweka akizungumzia ama akiwish wenzie wote kuwa na Ramadhan njema, kwa sababu hakuandika yeyote kuhusiana na Ramadhan, lakini ukipita katika Insta story yake bado ana deal sana na bado anaendelea kusukuma ile project ambayo waliifanya na Diamond Platnumz, ambako anasema mtasubiri ya Diamond Platnumz featuring Zuchu imekuwa na milioni 5 streams on Boomplay, na hii ni nyimbo ya 10 kwa nyimbo hit song ambazo zimejitokeza katika platforms mbalimbali. Lakini pia jambo lingine ambalo alilifanya bwana Zuchu, kumradhi, mwanadada Zuchu ni kuendelea kusisitiza watu wengi kabisa kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na kufanya sala zao zikubalike katika kipindi hiki cha funga. So ameshare vitu vingi kabisa ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaonyesha uhalali wa kile anachokifanya bi dada Zuchu. So pongezi kwake mtoto wa Khadija Omar Kopa, na alishare video moja katika Insta story yake ikimuonyesha yuko nyumbani Zanzibar, na anasema hapa ndio nyumbani, nyumbani kabisa ambako yeye ametokea. Yuko Zanzibar sasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuwa karibu kabisa na familia. Ina maana inakuja kutudhihirishia moja kwa moja kwamba sasa bidada Zuchu ameamua kurudi nyumbani na kumrejea Mungu wake kwa kufunga na kuomba katika kipindi hiki ambacho anahisi yeye atakuwa salama kabisa kiimani. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani wengi wanamkosoa sana Zuchu juu ya kile ambacho akiwa amekifanya kuwa anakifanya katika sanaa. Nadhani tunashindwa kutofautisha maisha ya sanaa na maisha binafsi ya mwanadamu. So hapa kikubwa ambacho kinatupa contradiction kubwa ni kumuelewa Zuchu ni nani, lakini binafsi nadhani inabidi tuelewe kulingana na vile ambavyo yeye anataka tuelewe. So huwezi kumlazimisha mtu muwe na uelewa sawa, kila mmoja anakuwa na namna ya kuelewa. So vile ulivyoelewa wewe ni hivyo hivyo, lakini yeye katika kipindi hiki yupo katika funga na ameamua kumrejea Mwenyezi Mungu wake ili atubu dhambi zake, lakini ni kipindi cha toba na kuwaombea wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanaamini wanaweza wakabarikiwa kupitia maombi yake. Maoni yako ni muhimu na siwezi kuyapinga, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.